Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu umzima wa afya. Ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila wakati. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tuna kuhabarisha ya motomoto. Siku ya leo ni kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ama anavyojiita yeye General Lengai Ole Sabaya, aliweza kuiambia mahakama ya Arusha kuwa operesheni alizokuwa akizifanya jijini Arusha na sehemu nyinginezo alikuwa ametumwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli na makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Mpango, ambapo pia gavana wa Benki Kuu Profesa Luoga walikuwa wanajua uwepo wa operesheni za Lengai Ole Sabaya. Labda tu ni kukumbusha kwamba Lengai Ole Sabaya anakabiliwa na mashtaka mengi sana. Tuma miongoni zinazomkabili Lengai Ole Sabaya ni pamoja na unyang'anyi kwa kutumia silaha, lakini pia ubakaji na vitendo vingi sana vya kihalifu ambavyo alikuwa anaviendesha yeye pamoja na genge lake. Na hapo ndio unakuja ule usemi wa kwamba cheo ni zamana, ishi na watu vizuri. Ujana maji ya moto uliweza kumtumbukiza kwenye asidi kali Lengai Ole Sabaya, ambapo alijikuta akitumia mamlaka yake vibaya. Mpaka hivi sasa mashahidi wanaendelea kutiririka mahakamani kuthibitisha kile ambacho anatuhumiwa Lengai Ole Sabaya. Tunajiuliza swali la haraka haraka, Lengai Ole Sabaya anaposema ya kwamba Dr. Philip Mpango pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli walikuwa wakifahamu juu ya operesheni zake. Je, Dr. John Pombe Magufuli ndiye aliyemtuma Lengai Ole Sabaya akafanye ubakaji? Bila shaka kwa akili tu ya kawaida utasema no. Lakini je, Dr. Philip Mpango ambaye hivi sasa ni makamu wa rais alimtuma Lengai Ole Sabaya akafanya ubakaji? Haiwezekani. Bila shaka hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, Lengai Ole Sabaya anaamua tu kujitetea kama ambavyo wanasema mfamaji hakosi kutapatapa. Inawezekanaje nikamtuma mtu fulani aende akafanye ubakaji? Kwa manufaa yapi na kwa faida ipi? Lengai Ole Sabaya unyang'anyi mwingi ameufanya. Lengai Ole Sabaya anatuhumiwa kwenda katika mahoteli makubwa ya kifahari jijini Arusha na sehemu nyinginezo tofauti tofauti, ambapo aliweza kufanya starehe zote na ambapo hakuweza kulipa. Mahoteli mengi yalijitokeza kwa kusema kwamba yanamdai Lengai Ole Sabaya, ambapo mara kadhaa alipokuwa akifika katika hoteli hizo za kitalii alikuwa anaweza kutumia huduma zote na asifanye malipo ya aina yoyote ile. Kuna baadhi ya hoteli zinamdai milioni 9, milioni 10, milioni 5, laki kadhaa, kitu ambacho unajiuliza haraka haraka, je, inawezekanaje hayati Dr. John Pombe Magufuli kumtuma Lengai Ole Sabaya kwenye hoteli akatumia akafanya starehe zake na asilipe? Bila shaka jibu nakuwa ni big no.
Watoto wanalia usiku na mchana. Mtazame Yesu,